Wakati mwingine maisha hubadilika kwa sekunde na ndoto kusimama. Zamoyoni Sudy, binti wa miaka 23, mzaliwa wa Morogoro, alikuwa mwanafunzi wa kidato cha nne akisoma masomo ya sayansi katika shule ya Kigurunyembe. Lakini ghafla mwili wake ulipoteza nguvu, maumivu makali yakaanza, na tangu wakati huo akabaki njia panda. Kwa zaidi ya miaka 5 sasa anaishi na ugonjwa usiojulikana. Amepoteza uwezo wa kusikia.
Hawezi kufanya kitu chochote, hawezi.
Hii ni simulizi ya Zamoyoni kama inavyosimuliwa na Amina Mtumbuka ambaye ni mama yake mkubwa, mwanamke ambaye amekuwa naye bega kwa bega katika safari hii ngumu.
Majina yangu ni Amina Mtumbuka. Kwa sasa hivi nipo Dodoma, lakini mwanzo nilikuwa naishi Dar es Salaam. Nilikuwa nafanya tu mihangaiko ya kazi za usafi na biashara ndogo ndogo za kuuza maziwa. Baadaye nikapata taarifa ya mdogo wangu alifiwa na mume wake Dodoma. Nikawa nimekuja huku nikamchukua mdogo wangu tukashughulika swala la mazishi tukamaliza, lakini kutokana na mdogo wangu alikuwa ni mjamzito, alikuwa ameachwa na mimba ya miezi 7. Kwa hiyo nikawa nimewajibika kubaki kumwangalia mdogo wangu na kuacha ile shughuli ya kule ambayo nilikuwa nayo. Nikuja huku nikajifungulia kibiashara hapo cha mama ntilie, nikawa nafanya. Ghafla tena nikapigiwa simu, binti mwanangu ambaye ndo ana shida sasa hivi, mtoto wa mdogo wangu tena amepata matatizo shuleni, hawezi kutembea, tukamfuate mtoto. Akaenda akachukuliwa, nikaletewa yule mtoto hapa Dodoma. Kumwangalia kweli hali yake ilikuwa sio nzuri sana. Lakini baada ya kuzunguka naye kwenye hospitali vizahanati hivi akawa kidogo na afadhali, tukasema arudi shuleni akafanye mitihani, maana ilikuwa ni darasa la mwisho form 4, alikuwa anamaliza karibia kufanya mitihani, ilikuwa mwezi wa 6. Baada ya kufika Morogoro akashindwa, hakuweza kutembea tena. Hali yake ikawa mbaya mbaya mbaya. Nilitoka huku Dodoma nikaenda shule, niliitwa shuleni twende tukaandike barua kwa ajili ya kumchukulia, kumwombea ruhusa, yani shuleni asiweze kufanya mtihani kwa wakati ule kipindi anaumwa. Tuandike ile barua ifike kwa Wizara ya Elimu huko. Nikafuatilia barua tukafanikiwa, walimu walitusaidia pale shuleni. Baadaye nikachukua binti nikaja naye tena huku Dodoma. Nikahangaika naye mahospitalini na kuambiwa kwamba anatakiwa apelekwe kwenye vipimo Muhimbili. Tukahangaika kutafuta pesa, hali ilikuwa ni mbaya, hatuwezi kwa sababu huku nina huyu binti mjamzito, huku nina huyo binti tena mgonjwa, hawezi kutembea, hawezi kufanya nini, na mimi tena siwezi kufanya biashara yoyote ile. Kwa hiyo nikatoka, tukapata hela kidogo, tulisaidiana saidiana tukapata hela kidogo kumpeleka Muhimbili. Maana ilikuwa ni wa kubebwa, hawezi kufanya chochote kile. Yaani hajui yoyote, ni akikaa amekaa tu hapo, kunyanyuliwa, kuwekwa huku, kuwekwa kwenye ndoo, kujisaidia. Tukapeleka Muhimbili, Muhimbili wakafanyia vipimo cha kichwa kwa kuangalia masikio yake ana shida gani, mbona hawezi kusikia. Lakini sisi tulijua kwamba amefanyiwa vipimo vyote, kumbe ilikuwa ni ya kichwa. Mimi sikufahamu kwa sababu sijui mambo ya hayo. Tukarudi naye, wakatuambia kwamba hatuoni tatizo. Tukarudi naye huku Dodoma, kawa naendelea naye, mara nimeenda kwenye matiba mimea, wananipa madawa, lakini madawa yale nikawa siwezi kuyamudu, gharama zilikuwa ni nyingi. Unakuta baada ya wiki 2 300,000, unarudi tena. Kwa hiyo mwisho wa siku nikashindwa kuendelea na zile gharama. Kuna madokta tu wa karibu wanatushauri labda saa nyingine mpeni vitamini B, labda itaendelea hivi, itakaa hivi, lakini wapi. Tukaenda kwenye mazoezi inashindikana. Imefikia hapa Jumamosi tukapata taarifa kwamba kuna madokta wanakuja kwa ajili ya kuangalia watu wenye matatizo hapo Kongwa. Tukanyanyuka tukaenda na mwanangu. Fika kule dokta akasema hapana, huyu hali yake sio ya Mwangalia hivi tu kwa macho, anatakiwa kafanyiwe vipimo, yani vipimo hasa kwa madokta bingwa. Kwa hiyo inashauri mumlete GNL na ni wapi ya Benjamin Mkapa hospitali. Tukasema sasa hapa tunafikaje? Sisi hatuna uwezo tena kuendelea na hivyo vipimo, tunafanyaje? Akasema ndio inabidi mjitahidi, mtafute watu wawasaidie, kama ni serikali, kama ni wananchi wawasaidie kuweza kupata bima ya afya ya mtoto, lakini pia na pesa ikiwezekana kwa ajili vipimo vingine havihitaji bima ya afya, kwa sababu bima anatakiwa akatiwe kubwa. Kwa hiyo ikabidi nigeuze naye nirudi naye pale. Alifanyia tu vipimo vya kawaida, alipimwa malaria, UTI, mkojo, typhoid, vyote alivyopimwa hivyo vikaonekana hana shida sana, isipokuwa kwenye mkojo wake ndio kuna changamoto kwamba mkojo hauchuji vizuri. Kwa hiyo daktari alishauri kwamba nisaidiwe, nitafute wadhamini. Kwa hiyo mimi peke yangu siwezi, ndio maana nilikuwa naomba kama ni serikali wataniona hapa saa hizi ninavyoongea, naomba wanisaidie kwa ajili ya mtoto wangu aweze kurudi darasani tena, aweze kupona na aweze kurudi darasani, sababu ni miaka 5 sasa yuko nyumbani amekaa chini, hawezi kufanya chochote. Mimi mwenyewe pia sina uwezo wa kuweza kupambana naye peke yangu. Shuleni sisi tulipigiwa tu simu kwamba mtoto anaumwa. Nini shida? Wakasema kwamba hawezi kutembea. Wenyewe walikuwa wanajua anafanya masiala. Wakasema mtoto hawezi kutembea, mje mumfuate. Kwa hiyo kuna mdogo wangu wa kiume yuko Morogoro, nilimwagiza yeye ndo akaenda akamchukua mtoto. Kaniletea mtoto kumwangalia. Sikuelewa nini kinaendelea kwa kweli. Yaani hadi leo hii sijui mwanangu ana tatizo gani, kwa sababu bado hajapata vipimo rasmi vile vya kuonyesha kwamba mtoto huyu ana shida gani. Bado sijajua. Mimi ndo kila kitu, kumwangalia mama, kuangalia watoto wangu, kuangalia na huyo ambaye ameachwa na mume wake pia. Yaani mimi ndo wananiangalia kiufupi. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa naangaliwa kusaidia mama, nikipata chochote nimsaidie mama. Ndio maana nilikuwa niko kule Dar es Salaam naendesha vibiashara vyangu vidogo vidogo kwa ajili ya bi mkubwa. Lakini ilivyotokea tukio la mdogo wangu naye ikabidi sasa nitoke tena kule nije kumwangalia tena mdogo wangu. Nafika hapa tena napewa tena taarifa ya binti naye pia ni mgonjwa. Kwa hiyo kwa sasa siwezi. Yaani nimeshindwa. Kwa sababu tumepambana kwa kila hali na mali kuangalia mtoto atakaaje, lakini nimeshindwa hadi kufikia hapa. Ndio maana huu mwaka unaenda wa tano, laiti kama ningekuwa nimeweza mwanangu saizi angekuwa anatembea, angeweza kurudi shuleni, lakini imeshindikana. Hawezi kufanya kitu chochote, hawezi.
Bila shaka una imani, unatumaini siku moja
Atatembea mwanangu, ni kwa sababu hakuzaliwa hivyo. Nina imani siku moja atanyanyuka na kufanya shughuli zake. Nina imani siku moja atarudi shuleni. Kwa sasa hapa katikati mimi nilikuwa nimejaribu Hata biashara vya mchele tu hapa hapa nyumbani. Kawa nachukua mchele nauza, mtu yaani nasafirishia watu. Na sasa unakuta ile biashara haiwezi kusogea kwa sababu ukipata hela unakimbiza kwa mtoto. Ukipata hela unakimbiza kwa mtoto. Huyu mdogo wangu ameachwa na watoto watatu pamoja na huyo ambaye alijifungua. Kwa hiyo unakuta hali bado sio nzuri. Na hata madokta ambao nimeonana nao hiyo Jumamosi pale Kongwa walinishauri kwamba ukisema uweze kutumia shilingi ya mfukoni hutaweza, kwamba huna huo uwezo na hutaweza kwa sababu gharama zitakuwa kubwa, ni nyingi, utauza chochote kile ambacho unacho na bado hakitaweza kutosha. Kwa hii hali ambayo yuko nayo mtoto, anahitaji uangalizi mkubwa wa madokta, vipimo vikubwa, sio vipimo hivi vya macho kumwangalia tu hivi huyu anaumwa hiki, hapana. Kwa hiyo bado sijapewa tathmini ya kiasi gani ambacho kinahitajika cha pesa, lakini wao walinishauri kwamba nitafute kwanza bima ya afya kubwa, lakini kama tunaweza kupata mdhamini pia kwa ajili ya matibabu ya mtoto wangu pia nitashukuru, kwa sababu mwenyewe tena nimeshindwa, siwezi. Mtoto anahitaji matibabu, mtoto anahitaji kurudi shule, vyote hivyo mimi siwezi kwa sasa. Nilikuwa naomba Watanzania wenzangu pia wanisaidie, serikali pia inisaidie kupitia hili la mtoto wangu. Mara nyingi ananiangalia mdomoni nikiwa naongea, anahisi mama anaongea kitu gani, ananijibu. Akishindwa ananitumia message, au mimi nikiwa nahitaji labda kuna kitu nimuulize, huwa namtumia message, ndio tunajibishana kwa hivyo. Lakini hivi hivi hamna ambacho naambulia. Binti wakati anapata changamoto alikuwa kidato cha 4, ilikuwa 2021 akiwa na miaka 19. Alikuwa yuko sayansi na mwenyewe alikuwa anatamani sana kuja kuwa mfamasia mkubwa, lakini hadi sasa hamna ambacho ameendelea nacho kutokana na hali yake ambayo ameipitia kwa muda huo, kuanzia hapo akiwa form 4 mwezi wa 6 hadi hii 2026. Kwa kweli sielewi, yani sielewi, sijui mwanangu kwamba ndo mwisho wake. Kuna kipindi hadi mwenyewe anasema bora nife, yani bora ningekufa kuliko haya mateso ambayo nayapitia. Tena hususan pale anapodondoka, anaumia, anaumia sana, kwa sababu muda mwingine akidondoka anakuta anajikata, anaumia, kama nikadondokea jiwe anaumia, mkono unaumia hivi, majeraha yalikuwa ni mengi. Bado anapitia hiyo hali, muda mwingine anaogopa hata kunyanyuka kutoka kufanya mazoezi, yani lazima uwe naye. Akitoka hivi lazima uwe naye, kwa sababu hata akiwa anafanya mazoezi, hata kama gari inakuja nyuma hawezi kusikia. Ikimpigia honi unaweza ukashangaa akadondoka, kwa sababu mtu mwingine anajua tu anasikia huyu. Angalau ile mikono pale saizi unamuona anaweza kushika hata kitu, lakini haikunjuki. Lakini alikuwa hata kushika kalamu hawezi. Kwa hiyo tunavyolazimisha ile kumnyoosha kidogo, kufanya hivi angalau kidogo. Ukitaka kumwambia bibi leo umetembelewa na nani? Utamwambiaje bibi baadaye?
Namwambia nimekuja kutembelewa.
Umekuja kutembelewa kuhusu nini? Na watu gani?
Waandishi wa habari wanahitaji kujua shida yangu ili Watanzania wanisaidie.
Sawa. Usilie sasa. Sawa. Usilie. Sawa, una la kuongea labda tuwashukuru pia. Usilie. Una la kuambia labda chochote kile. Angalia, niangalie. Uwashukuru basi. Uwashukuru.
Itakuwa sawa. Msikia? Itakuwa sawa. Msikia? Sawa. Msikia?
Asante.
Nyamaza. Nyamaza.
Hebu muulize Zamoyo.
Mm.
Yaani.
Nisikilize. Niangalie. Ukiambiwa uchague leo hii unataka nini? Nini ufanyiwe?
Natamani kusimama matibabu.
Nyamaza sasa, nyamaza. Nyamaza, usilie. Nyamaza. Usilie, nyamaza. Nyamaza, usilie. Nyamaza. Kwa mtu ambaye atawiwa na tatizo la mtoto wangu, hali ambayo anapitia, kuweza kunisaidia aidha kumdhamini mtoto wangu kwa matibabu hospitalini na kuweza kurudi shuleni hapo baadaye atakapokaa sawa. Awasiliane na mimi kwa kupitia namba 0784 70 64 75 na nyingine ni 0713 37 11 44. Majina yangu ni Amina Mtumbuka.